Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zanguni, leo tuingie katika fundisho la kinga ya nyumba. Napozungumza fundisho la kinga ya nyumba, maana yake ni kuikinga nyumba yako na wachawi, kuikinga nyumba yako na watu wabaya. Kinga ni muhimu sana. Kinga maana yake ni kujistiri na watu wabaya, na watu wabaya wapo. Lazima tuseme ukweli wa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wabaya wapo. Kama watu wabaya wapo, maana yake Allah hawezi kusema kitu ambacho kuwa hakipo. Na ndiyo maana hata katika ndoa Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie sisi, limwanaume libaya limuoe limwanamke libaya, mwanamke mshirikina aolewe na mwanaume mshirikina mwenzie, mwanamke mcha Mungu aolewe na wacha Mungu wenzie. Hapa wataendana. Haiwezekani mlevi akamuoa mcha Mungu, haiwezekani huyu yuko hivi akamuoa, patakuwa pana matatizo. Sasa ubaya upo na wabaya wapo. Nikwambie jambo moja, ndugu yangu ambaye unafuatilia darasa langu, kinga ya nyumba. Leo nizungumze kupitia madawa, kupitia madawa. Kuna dawa moja inaitwa miatisaila, alafu kuna dawa nyingine inaitwa halititi. Hizi mbili hizi, kama unataka mchawi asiingie kwenye nyumba yako, chukua udongo uliopo katika pembe za nyumba yako au kwenye eneo lako, chukua sehemu tano. Sehemu ya kwanza, pembe ya kulia, pembe ya kushoto, sehemu zote, huku na kule, marefu na mapana. Alafu nyingine chukua katikati ya mji wako, yani pale unapoishi kwenye nyumba yako. Ukishachukua ule mchanga, uchukue kiasi kiasi kama funda moja moja. Ukishachukua uchanganye sehemu moja. Chukua dawa inayoitwa miatisaila. Ukishachukua miatisaila, chukua miatisaila kopo, alafu chukua halititi zisizopungua tano, vichupa vitano. Ukishachukua vile, changanya na ule mchanga, alafu uchanganye kabisa hii zile dawa zote, mimina kwenye ule mchanga na ile dawa miatisaila halititi, mimina mule. Ukisha mimina, zianze kuzichanganya. Sasa kama unajua kusoma dua na kusihi au na kusisitiza, soma Suratil Hadidi, sura ya chuma inayozungumza habari ya chuma. Suratil Hadidi, sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh wa huwa al-azizul hakim lahu mulku samawati wal ardi wa ila Allahi turja. Yani unaisoma ile yote. Ukishamaliza, wakati unasoma ile maneno ile sura, yani soma zile aya saba: sabaha lillahi ma fi samawati wal ardi lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir huwa al-awwalu wal akhiru wal dhahiru wa batin, mpaka mwisho zile aya saba. Ukishamaliza kusoma, Chukua nailoni. Ukishachukua nailoni, zifunge zile, chukua zile funda zifunge kwenye nailoni. Baada ya kufunga kwenye nailoni, nenda kafukie kila sehemu, kafukie pale ulipofukua, chimba shimo kama hivi, mkono wako hivi, alafu fukia, fukia sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, sehemu ya nne na pale katikati ulipochukua. Ukifanya vitu hivyo, basi utaona maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia dua hiyo. Utaona maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hivyo. Mchawi hawezi kuingia katika maeneo yale na hawezi kufanya uadui katika maeneo yale. Akija pale anakutana na radi. Lakini tumia mia tisa ila tumia na halititi. Ukifanikiwa hivyo, basi lazima uingie katika dua maalumu. Tena wakati unachukua, chukua chombo cha mchanga, maana yake chungu. Kile chungu kiwe kikubwa, alafu wakati unaweka ule mchanga na ile dawa unaanza kuifinyanga mule, basi tumia ule muda ule, wakati unatumia unaweka, basi unasoma. Kama huwezi kusoma hiyo Surat Al-Hadidi, basi soma Qul ya ayyuhal kafiruna mara 33. Ukimaliza biidhnillah utaona maajabu yake. Hii ni dua fupi ya kinga katika mji wako. Lakini kinga hii pia iko wapi? Kinga hii pia iko shamba. Kama shamba lako unakoperwa, chukua hili, maana makopera wapo. Wanakopera mashambani, wanakopera kwenye maduka, wanakopera sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tumia dawa hii kama ni kwenye duka lako. Ukiona duka lako basi linakuwa labda halina sehemu ambayo unaweza ukafanya hivyo, chukua yale mavumbi ya ndani unapokuwa umefagilia, alafu yachanganya na mia tisa ila na alititi, weka kwenye nailoni, alafu ziweke kando kando mule sehemu nne, utaona maajabu yake. Kama nyumba yako inachezewa na wachawi, kama nyumba yako inachezewa na wanga, kama nyumba yako ina, yani nyumba yako pia vile vile kuna wengine wamejenga nyumba zao ili waweke wapangaji, lakini wapangaji pia nyumba hakuna wapangaji, ni matatizo juu ya matatizo. Chukua dawa hiyo, nenda kaifanyie kazi, utaona maajabu yake. Hii ni sehemu ya kwanza ya kuelezea kinga. Wahadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.